Mimi nachoweza kusema ni kwamba tuachane na umediocre, tuwe na self determination, jua kuishi within your capacity. Kuishi within your capacity. Mwingine anasema, mwenyekiti, kuna sehemu nilienda Kalulunga, mtu anasema, dogo, natakiwa uwe na gari. Crown siku hizi ni milioni 20. Sasa mimi mama yangu anapika pombe za kienyeji, Mama Shari. Kabla ya hapo alikuwa anapika pombe za kienyeji. Baba yangu hajasoma. Kwetu mimi ndo nimesoma. Kwenye ukoo wetu aliyewahi kuwa na cheo kikubwa kwa maana ya authority ni mimi. Sasa nianze kupretend umediocre wa nini? La mwisho, sikulazimishi uwe kama mimi. Mimi ni moja ya watu ambao hawaamini katika ajira. Sasa inakuhitaji level ya juu sana kucapture hichi ninachokizungumza. Mimi watu wanakuja ofisini pale nawasaidia, na waconnect, wanapata ajira. Alafu mke wangu huwa anasema, yaani wewe unawasaidia watu wakati wewe hauna ajira. Sikiliza, hiyo inahitaji kitu kinaitwa determination. Na Kalulunga anajua sisi wanasiasa kwa siku unaweza kutumia 200,000, 300,000. Na sisi tunafanya biashara na wafurahisha wateja wangu. Nikiwakuta mmekunywa, hatujanywa. Mfukoni nina 10,000, buku ndo ya kwangu, 9,000 ya kwao. I'm building my political capacity. Sasa mwingine anaweza kusema anatumia hela vibaya, is kind of business I'm doing inanitaka nifanye hivyo. Na wewe kafanye kwenye eneo lako. Sio kila mtu anaweza kuwa mwanasiasa. Kafanye kwenye eneo lako. Amesema dada pale kwamba experience ya maisha yake. Unamwiga mtu, wewe angalia umetokea wapi. Ukishajua tu hilo tayari umeshakuwa liberated. Ukishajua tu wewe unatokea wapi, ni mwanzo wa kuwa liberated. Mimi nimesoma chuo kikuu cha Dar es Salaam. Watu walikuwa wanaagiza pale Mabibo Hostel, watu wanaagiza vyakula vya luxury, wanaenda pale Mlimani City Pizza Hut, ananunua juisi bilauri moja 5,000, wakati kule cafeteria juisi hiyo yenye content the same inauzwa 1,000. Ni wewe tu kujua mimi nimetokea wapi, natakiwa kufanya nini, na nataka kufika wapi. Basi utaacha kulaumu, utaacha alafu utaishi maisha yako free. Yaani kuna sio hilo tatizo, sio kwenu, hata sisi hapa. Kuna mtu anafikiri kuwa mwanasiasa unatakiwa uwe na gari kali, usitembee kwa mguu. Kwa analazimika, hata ziko cases inakuharibia nanili, inakuharibia nani, reputation yako. Unakwenda unatapeli watu kweli, unanunua gari Kalunga anacheka.